Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Bwana wa kupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh, anastahili kupokea sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Mwenye nguvu. Sema kwa sauti yako yote, wa kupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Haleluya. Tuseme tena kwa nguvu, wa kupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Tupigie Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukrani. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya. Maana hakuna aliye kama yeye. Nani kama wewe? Twakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe?
Wakuinuliwa.
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Sema ni nani?
Nakupenda. Nani kama wewe?
Oh, ni nani?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, enzini pako nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Uinuliwe.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wastahili sifa na utukufu Baba.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa Mungu wa mwanzilishi. Nakushukuru Baba kwa mengi mema yenye ambayo umetutendea Bwana. Pokea sifa na utukufu. Oh, e Baba, e Baba,
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
e Baba, tuimbe. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, na tutasema kwa uzima, kwa amani, umetupa bure kwa uzima. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa tuimbe.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa tuimbe.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa tuimbe.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba,
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
oh, e Baba, oh, e Baba, pokea, oh, e Baba, pokea, e Baba, kwa uzima, e Baba.
Amen.
Amen.
Kule kuinua uchungu moyoni
Or being bitter in your heart
kwa sababu ya unyonge wa mzazi,
because of the weakness of the parent,
huko ndio kunaitwa kumdhihaki baba.
that is now called mocking your father.
Hata wengine hawajui, wako nje, unawafanya wajue, unamdhihaki.
In fact, some are not aware they're outside, but you are making them to know. You are mocking him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata shemegi hajui, hata mjomba hajui, hata mama vyala hajui.
Even the in-laws are not aware. The uncle are not aware. Even the mother-in-law is not aware.
Haleluya!
Hallelujah.
Umejua unyonge wa mtu wa heshima, badala ya kunyamaza na kuomba, ye Mungu okoa baba vyala yule, mama vyala yule, yale aliyotamka wayachukua wapeleka kwa mamako.
You have known the weakness of somebody honorable. Instead of keeping quiet and praying, oh God, pray, save him, together with all what he has said. But then you are taking them to your mother.
Oh, wamdhihaki mama huyu.
Okay. You are mocking this mother.
Amen.
Amen.
Hata asiyejua aliye nje ajue mambo ya mama vyala wako anatamka haya, si ni wewe?
Even those who are not aware outside, to know the issues of your mother-in-law is uttering this.
Humusitahi.
You are not covering her.
Mji huu hutakuwa na maendeleo.
So this home will not have any progress.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, kuna njia mbili za mwanadamu achague mwenyewe. Njia nyembamba ni ya watakatifu walio na matendo na mawazo safi mbele za Mungu.
Hapo patakuwa na njia